Za kujenga za kujenga. Mmesoma hapa mnataka kujenga ofisi ya TAKUKURU Chato. Na washangaa kwa sababu TAKUKURU Chato tuliwapa jengo tena la gorofa liko kwenye mlima na ofisi ipo. Hiyo mnayotaka kwenda kujenga mnajenga ya wapi? Unajua, msizungumze mambo kwa kunifurahisha mimi na kujipendekeza. This is not the way. Chato wana ofisi ya TAKUKURU. Lilikuwa ni jengo la TBA, wakachelewa kuingia pale, ilikuwa nyumba ya mkuu wa wilaya. Wakati huo nikiwa Wizara ya Ujenzi, nikamuita Hosea, nikaenda nikamkabidhi hilo jengo kwamba ni la TAKUKURU. Jengo zuri liko mlimani la gorofa. Sasa hii ofisi mnajenga ya nini tena nyingine? Mjipendekeze Chato wakati nimeshaondoka kwenye urais. Unakwenda kujenga wapi ofisi ya TAKUKURU Chato? Tusaidie tu.
Mheshimiwa Rais, Chato wana kiwanja pale mjini. Chato Urban Area
Ninakuuliza, Chato hawana ofisi ya TAKUKURU ya wilaya?
wanayo, Mheshimiwa.
Sasa unajenga ya nini? Au ulifikiri nitafurahi mno ukizungumza Chato? Mimi moyo umeshakuwa sugu. Wewe mkurugenzi mkuu hujui Chato kwamba kuna ofisi? Sasa kwa nini wakudanganye watu wako? Unajua mambo mengine, this is ni matumizi mabaya ya fedha. Sasa sipeleke huyu hapa nani, spika anasema kwao hana ofisi. Mmepasahau hapa Kongwa karibu, mmeenda mpaka Chato. Najua mambo ya ajabu sana. Mimi am not a selfish, mimi sio egocentric. Sasa hiyo ofisi ambayo mlitaka kujenga ipelekeni basi Kongwa, na Mheshimiwa Spika anajua Kongwa kuna wala rushwa wengi, anataka mkawashike. Msipeleke maeneo fulani ofisi mbili mbili. Ile ofisi ya Chato pale imejengwa na fedha za serikali. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu, just be careful na ushauri unaoupata kwa watu wako. Hata jamani, ninyi watu wa TAKUKURU, ng'ata. Huku ndiko kung'ata. Na wauliza tu ule ukweli, dhamira yenu. Mimi nazungumza, mimi natoka Chato. Na ile ofisi ya TAKUKURU iko kwenye shamba la marehemu baba yangu alinyang'anywa. Na ni jengo la ghorofa limejengwa na TBA kwa fedha nyingi. Sasa kwa nini tena wakajenge ofisi nyingine wakati kuna wilaya hazina ofisi? Ati wewe baba, wewe tu mzee na kuona huyo wa nyuma huyo, ungekuwa wewe ungefanyaje? Hebu chukua mic hapa. Sema tu ukweli kwa dhamira yako, hata Mungu anaona.
Asante. Asante Mheshimiwa Rais. Kwangu mimi.
Wala usiogope, hakuna wa kukufukuza. Si uko TAKUKURU na wewe?
Asante. Niko TAKUKURU Mheshimiwa Rais.
Wewe hii unaionaje?
Naona kama mtazamo wako ni mzuri Mheshimiwa Rais.
Unaionaje hii? Sio dalili za rushwa?
Mheshimiwa Rais, na kwa upande wangu mimi naona kama haijakaa kwa mtazamo wako na maelekezo yako, ni vyema tukayazingatia maelekezo yako Mheshimiwa.
Mimi nakuuliza wewe. Unaionaje hii inavyoelekea kwamba tayari kuna ofisi ya TAKUKURU, tena haijaanza leo, ina miaka zaidi ya 5, ofisi ipo, furniture zipo, na mtu wa TAKUKURU wa Chato anakaa kwenye ofisi hiyo, wametengenezewa mpaka na kabarabara kalami kwenda juu mlimani. Halafu zinatengwa fedha za kwenda kujenga ofisi ya Chato ya TAKUKURU.
Huoni hii kama dalili ya rushwa rushwa hivi?
Kwa maana hiyo
Au kung'ata meno yameshatolewa ndani yenu?
Mheshimiwa Rais, kwa mtazamo huo na kwa maelezo ambayo tayari umeshayatoa, na bahati mbaya mimi sijawahi kufika Chato kuiona hiyo ofisi, nilikuwa nafikiria labda
Sasa kwa misingi hiyo, huyu aliyependekeza ijengwe ofisi ya TAKUKURU Chato na wakati ipo, kwa nini asichunguzwe na kung'atwa na TAKUKURU?
kuna
Unajua, we need to be very fair and firm.
ni muhimu Mheshimiwa Rais.
Na wewe mkurugenzi mkuu aliyekuletea matokeo haya na wewe ukakubali, unafikiria fikiriaje? Na wewe ni mwanasheria. Mpelekee maiki, mimi tunamalizana hapa hapa mengine. Hiyo sio rushwa au ni
Mheshimiwa Rais, ushauri niliopewa ni kwamba lile jengo ambalo ulitupatia lilikuwa ni makazi na kiongozi wa Chato hana nyumba ya kudumu.
nani?
Kiongozi wa wilaya ya Chato wa TAKUKURU, tukafikiri kwamba lile jengo libaki kwa la matumizi ya nyumba ya kwake ya makazi, alafu ndio tupate kujenga ofisi sasa.
Kaa bwana, nisije nikakuona nyota zako nilikupa za bure. Unajua kuna mambo mengine ulitakiwa hapo, wewe ni askari, ulitakiwa useme hapa, mheshimiwa, nitafuatilia. Usijaribu kutengeneza ubaya ukau neutralize in a terrible way. Mimi natoka Chato, ninajua hiyo ofisi inatumika kama ofisi. Mwanzoni walikuwa wamepanga mjini Chato. Sasa kama mlikuwa mnajenga ya mtumishi, hapakuwa na sababu ya kuzungumza hapa kwamba mnajenga ofisi. Wewe si ndio umezungumza ofisi ya Chato? Ofisi na makazi vinaenda lugha moja. Unajua mtanivuruga hapa. Unasema ulipata shida ulipokuwa deputy, lakini ukaeleza tena baadaye kwamba ulikuwa unatumwa. Kazi ya deputy ni pamoja na kutumwa. Haya bana. TAKUKURU ng'ata. TAKUKURU ng'ata. CDF wasaidizi wako si wewe unawatuma? Si ndio kazi yake? Na bahati nzuri aliyekuwa bosi wako huyo hapa ni mkuu wa director wa intelligence. Kazi ya ukubwa si ni pamoja na kutuma. Najua message sent and delivered. Lakini naibu nitawateulia tu hivi karibuni, msiwe na wasiwasi. Ila tungekuwa tunapiga kura, kama mna mtu mnamjua ni super kabisa, yani mniambie hata hapa tu mimi nimteue, ambaye mnajua mkimpata huyu atamove vizuri. Mnaye jina nani? Nani miongoni mwa wafanyakazi ambao ni kweli mnajua huyu akiwa msaidizi wa mbunge itakuwa safi, anajua kung'ata na kung'atua vizuri? Nani? Wote mmetazamana. Basi mniache nifuatilie taratibu, nitampata mmoja nitakayewaletea. Ndugu zangu wa TAKUKURU, nimekuja hapa kwa ajili ya kazi ya kwenda kufungua jengo hili lenye thamani ya milioni 143. Ninakwenda kulifungua moyo ukiwa unaniuma, moyo ukiwa umenyong'onyea, lakini ninazingatia kazi nzuri iliyofanywa na TAKUKURU katika kipindi cha miaka 5. Mungu wabariki wafanyakazi wote wa TAKUKURU. Mungu kibariki.